Hapo. Juu, juu. Simama hapo.
Walai, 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 walai. Ay, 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 ay. Walai, walai.
Hello watu wangu. Kwele kizanga ilifanyika last time, mliona mambo ambayo ilifanyika. Kuna wale watu wamejifanya saa hii ndio wao ndio wanabeba viungo vya watu. Na sasa kuna msichana unaomuona hapa nyuma yangu, huyo ni ule niliokoa ile siku, kama wale watu walikuwa wanataka kusikia vizuri, yani inamaanisha walikuwa wanataka kumnajisi. Yani hawana wasichana wanataka wakishateka nyara ya kwanza wananajisi, alafu yani mtu anataka aingize kitu yake kwa kitu ya mtu mwingine. Yani unaingiza kitu yako kwa kitu ya msichana na msichana hajakupatia ruhusa. Hiyo inamaanisha that is a rape case. Hata wewe ukiwa na mtu yako na mtu yako amekataa ati azifanye mambo ati mambo na wewe ati mambo naitwa sex. Yani sex ile vitu ziko intercourse. Ile mambo ya kuwa na intercourse. Mtu wako akatae kuwa na intercourse, alafu wewe utake kuingiza kitu yako na nguvu na yeye, inamaanisha you have raped your girlfriend or you have raped your girl or you have raped your wife. So msichana ako hapa na leo tunataka kwenda pale. Ile siku walitoroka na kuna lilipiga risasi juu ili kuwatawanya, manake walianza kukata nywele ya msichana. Sasa hii msichana ni kipara. Kungekuwa na wanasema hayati Kibaki. Hayati Kibaki, tunakurespect sana. Wewe ndio ulituandika kazi na tunaona tunafanya kazi yetu mzuri. Sasa ukiona Kibaki na huyu karibu, ukiwaona sasa hii nikikutolea kichwa yenye siwezi taka kukufunua kichwa, utaona kama huyu msichana anafanana na Kibaki. Manake alinyolewa katikati ya kichwa, kichwa ni kihara. Yaani yeye na Jomo Kenyatta Airport hakuna tofauti. Yaani hapo katikati kuna shine, yani walikuwa wanang'oa tu, wanang'oa tu nywele, wewe ushaishika kuku unanyoa tu, unanyoa tu, unasema hii kuku leo ni kuikula. Lakini hatimaye tunamshukuru Mungu, nilimuokoa salama, manake pale hata singeonyesha suruali ilikuwa imetolewa kando. Yaani wale walikuwa wanataka kabla wajatoa viungo vya mwili wasikie kwanza mzuri. Walikuwa wanataka wasikie kwanza mzuri ndio sasa watoe viungo vya mwili. Na ai, sasa mimi hiyo mambo sitaki. Mimi kama Afande Eli, sasa mimi na deal na hawa vijana. Na yeye alisema wasichana walikuwa wasita. Na hawa wasichana wasita tunataka tuende pale. Unajua nilisikia kuna fununu fulani kwa sababu hii kijiji watoto wamekuwa wakipotea, kwanza watoto wa kiume. Yani kama unajua kuna mtoto wako ako hapo nyumbani, tafadhali tafadhali weka mtoto yako mahali, hata ukimtuma dukani mwambie mama, unaambia mtoto wako nenda pale, nenda pale ununulie Royco Cube, na una make sure kama ni Royco Cube ni mambo na Royco Cube, hakuna mambo ingine. Ukiona huku cameraman mulika hapa chini, unaona huko ni maji tu. Manake hapa is a, wanasema residential area. This place is already residential area, yani mali ambayo hata wewe nikikuja na hii ni msitu ambayo hata mimi sijui. Huyu msichana sijui ali pale vile zilimtoa na kwenye sasa kuna huyu mwingine ni tofauti. Na sasa kwenye nimetembea nimeacha gari yangu ya Mariamu kule chini, inaitwa Grand Tiger. Kwa wale wajui Grand Tiger ni kitu gani, na kama wewe sasa hujui Grand Tiger ni nini, tutakuarrest. Tutakuarrest kwa sababu lazima ujue Grand Tiger ni gani. Na kama wewe pato hujafuatilia hapo, hujaangalia ile nini nyingine yenye huyu msichana aliokolewa, pia hapo tutakuarrest. Manake lazima ujue hiyo story ilianzia aje, huyu msichana tulimuokoa aje. Na kwa wale wanazidi kutusupport tufanye kazi mzuri. Wewe niite Vin location, ambia mtu hapo nataka uende uokoe mission, uende mission fulani. Na kuna mission zingine lazima mimi pia nikitaka kuenda lazima niende. Na kama mtu nipate ujumbe kwa watume, kuna watu kwa ile wale watu waliona ile mambo the white linen, hapo ndo lilichaguliwa. Lakini lazima kwanza nipate maarifa kwa mtume. Mtume aniambie kama tunaweza enda na Salim ama mtume mwenyewe nipake mafuta ya nguruwe. Ah, nguruwe ni shetani. Asina nipake mafuta ya eagle. Najua eagle inakuanga juu.
Imekuwa imebarikiwa. Sasa nipake mafuta ya Eagle kwa chupa. Ishapakwa kidogo ndo sasa tuendelee. Manake sasa mambo ya viungo vya mwili kupotea imekuwa imezidi sana. Na hii kitu nataka nikomeshe. Mimi nataka nikomeshe. Wewe hujakula ugali, mwenzako na anakula viungo vya mtu. Unaona hii hata iendani? Hii haiendani. Na hapa nyuma yangu naona msichana ako hapa. Nilimuokoa. Yeye anaweza sema tu kitu kidogo, niambie wale wako wapi. Na atanipeleka yeye mwenyewe. Manake leo niko reloaded. Leo hakuna mambo mengine. Leo ni kuangusha mmoja. Leo siwaangushi watu wangu. Last time walitoroka, this time lazima niwagule risasi. Mmoja wao lazima, hakuna mambo mengine. Nitaambia tu mtu wa cameraman, mulika huyo akikula risasi ya kichwa, na nyinyi mtashuhudia akikulwa risasi. Hakuna mambo. Sasa madam, niambie wale wasichana mlisema ni wa sita, unajua kwenye wako? Toa sauti. Unajua watu watadhani mimi naongea na sanamu. Nataka uambie watu, unajua hapo utanipeleka?
Najua.
Unajua mlikuwa wangapi?
Wa sita.
Mlikuwa wa sita. Na wewe ukiona wewe ndo walikuwa wanataka kuanza kutoa kiungo yako ya kwanza.
Mm.
Sasa nikakuokoa kwa hiyo harakati ya unaenda kutoa, usiseme walikuweka kidole ndani. Unajua kama uliwekwa kidole na ulikuwa bikira, you are not bikira anymore because they wanted to remove the private part that they've already put their hands. Sasa hiyo inamaanisha yeye si bikira tena. Ama mimi na judge vibaya. Unajua kama umeingizwa kidole pale, unaweza ingizwa kidole kwa mapua na hiyo mapua ndio inatakikana, you are not bikira. Na maybe wale walikuwa wanataka mabikira. Na kuna fununu nyingine nasikia sasa hii viungo wanataka wale watu wakunywe pombe. Na sikushauri wewe uende kunywe pombe uvute sigara, manake smoking is harmful to human beings. Na ukiharibu figo yako ati sasa ndio usitegwe nyara, hapana. Wewe utakufa sasa kabisa. Lakini mambo lazima tumalize. Madam, sasa tuko naye hapa, lakini sasa lazima tuende pale. Na tukienda pale, mi kitu nataka nifike pale, nataka kujua. Lazima kwanza ning'oe root. Wanasemaga kama mzizi, kama miti matunda yake itoki vizuri inakatwa. Lakini mimi huwa sikati, mimi huwa nang'oa. Huwa nang'oa sasa miti yenyewe na mizizi ndio hizo, ndio kila kitu itoke. Sasa tunataka kwenda pale, lazima kwanza nisikize, nikisikiza nipate wale watu pale, nataka nipate kiongozi yao. Na huyo kiongozi yao sasa ndio mambo ambayo tunataka kufanya hapa ni mambo ingine ya ajabu. Na hii mambo yenye tunataka kufanya hapa, wewe ukisikia tu marisasi jua ni mmoja, lazima huyo pia ataleta tushuhudie. Na vizuri unaona pale, sijui cameraman unaweza mulika, niko na my boy, one of my boys pale amekuja na umbwa, ni umbwa kali. Na hiyo umbwa inataka kusniff wezi wako wote, lazima wezi wapatikane. Unaiona ni vizuri. Unaona? Hiyo ilikuwa imepangwa. Ndio hiyo hapa. Ndio lazima. Umeona hii, hiyo lazima. Hiyo inaitwa koplo. Hiyo inaitwa koplo kemei. Ukiona hiyo umbwa inaitwa koplo. Hiyo ni koplo kemei. Unajua kwetu maumbwa hatusemangi ni umbwa tu. Ndio hiyo unajua umbwa sasa, unajua kazi ya umbwa. Kazi ya umbwa ni kunusa. Usione ni mchezo, tumekuja na umbwa sasa huyo ni one of my boys. Namuona nyuma amebeba tear gas. Pale ni wale watu kurushiwa tear gas. Kisha wakisharushiwa tear gas wachanganyikiwe ni marisasi. Na umbwa sisi kwetu hatusemangi tu ni umbwa peke yake. Sisi tunasemanga ukisema ukiita dogi yetu ati dogi, haki ya nani mimi nakupiga risasi, manake hiyo ni koplo imeenda training. Ukiona hapa inanusa nusa inanusa nusa, imesikia harufu ya watu wako hapa. Na mimi nawaambia na nawaahidi hawataingiza msichana ingine kidole. No, wanasemanga no disappearing of the private parts. Umekaa hivi umepata kikojozi yako haiko, umekaa hivi ulikuwa unaenda hivi kunyonyesha mtoto, kumbe matiti moja ilikuwa imeibwa. Unaenda kutoa hivi unapata kifua ni flat, kumbe wezi wenye mwili walikujia mwili walikujia matiti, walikujia bolingo yake. Wanasema bolingo ilikuwa yao. Hakuna, sasa wewe kukuwa na private part ni hatia. Ati lazima kwanza, yani wewe utakuwa unakojoa tu ukijificha, unataka kunyonyesha mtoto ukijificha. Leo tunawamaliza na umbwa ya Koplo, pita upande ingine, wale wengine wako wapi? Wako chini. Sasa umbwa ziko hapa, ziko tatu, huyo mwingine anapitia juu, manake nimejua wako katikati.
Na hapo lazima tuwashike. Sasa ule akizunguka hivi, wale wapitie hivi. Alafu wewe Koplo, wewe utakuja na mimi lakini utakaa nyuma. Wakikimbia ndo unaachilia umbwa. Lakini usiachilie umbwa manake hata ile training mimi sikukuwa sasa inaweza niuma. Sasa kwa hiyo maneno sasa nataka msichana tupeleke hapo. Na akitupeleka tunaenda pole pole. Unaona msichana amenuna kwa sababu aliwekwa kidole. Unajua ni mbaya kuwekwa kidole, unawekwa kidole kwa kitu yako ya kukojoa. Sasa unashangaa kazi, kitu yako iko na kazi ngapi? Kuingizwa kidole tena ukojoa, sasa hiyo ni mambo gani? Sasa tunataka tuende pole pole. Madam utatulead. Mimi utanilead tu pole pole. Ah, tuende.
Afande, huko uko salama?
Oh, huku iko salama na ni kama msichana alisahau njia. Msichana si ndio hii njia?
Ni huku.
Oh, ni huku.
Mm.
Ah, twende hivi.
Afande, clear.
Clear, kila kitu clear. Hapa sasa
Afande, everything okay huku?
huku sasa huku ni vichaka tu. Huku ni vichaka hata tujui sasa tunaenda left ama right. Na watu wanakunia kwa hii barabara kama kitu ingine.
Afande, check your position.
Kabisa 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 kabisa. Na hii ni kichaka kama niseme ni misitu.
Huku ndipo walipeleka huyo wa kwanza, wakamwacha huko, alafu sasa mimi sasa sijui mahali nilipelekwa.
Yaani huku ndo walileta wa kwanza.
Huyo wa mwisho nilisikia analialia huko. Lakini ilikuwa hii maeria.
Wacha tujaribu. Haya, nifuate sasa wewe. Ni kama hii umbwa itatulead kwenye tunaenda. Naona hapa, naona dalili ya watu kupita hapa walikuwa.
Hiki kwanza hiki kimti.
Oh, hiyo ndio ilikuwa landmark. Sasa hiyo landmark, sasa wewe kama hujui landmark yenyewe. Hujui landmark yenyewe, si ndio hii sasa. Umbwa inatupeleka kwenyewe. Naona kuna mazilipa zugu.
Nilikuona kinjia kingine hapo kikubwa. Kinjia kiko na mamawe hivi. Hapo ndipo walimgonga na mawe kwa kichwa.
Je, kuna hebu mulika huku ni kama aligongwa. Wanasema tu aligongwa na mawe kwa kichwa.
Eh.
Huku sasa tutafanya aje? Ah, nimesikia sauti ya gari mahali, nimesikia sauti ya gari mahali. Nimesikia sauti ya gari. Cameraman inakaa lazima tukae chonjo. Nimesikia sauti ya gari mahali. Wewe hebu unishikilie vizuri wewe. Kuna sauti ya gari mahali. Sauti ya gari, kuna sauti ya gari mahali. Sasa kichaka. Hii kichaka inaishia wapi? Acha tuone. Cameraman utanifuata tu, hiyo ndio kazi unalipwa pale kwa station. Najua hii sasa ni hii kazi nyinyi ndio mnafahamu mko mnafanya, na sasa sisi sasa ndio tunafanya. Huku sasa unafanya hata bunduki inaanguka. Huku sasa sijui nitawaambia aje. Huku hata ningekuja na panga. Cameraman kucha sasa. Huku sasa naona hata hapa kuna hapa kuna maji. Cameraman, sasa mulika hii barabara ni mbaya sana. Na ni mbovu. Okay, sawa sawa. Sasa huku sasa nasema uko sure ni huku ndo alimpeleka huku.
Ni kwanza unaona kwanza kwa hii njia hivi
Tebu. Tebu. Cameraman tebu mulika.
ni kwa hii njia.
Ni njia.
Mm. Alafu kuna mahali kuko na mama hapo ndipo niliona ameangushwa.
Okay, sawa.
Alafu mimi wakani
Wewe cameraman. Nishasikia masauti, kuja kuja pole pole, kuja pole pole. Kuja pole pole. Kuja pole pole. Cameraman, cameraman, kuja kwanza. Nataka kwanza. Haya, kuja kuja. Kuja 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 hapa. Kuja. Kuja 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 kuja. Unaona kama kumulika pale kidogo. Unaona kuna watu. Msichana ni hapa.
Kwanza unaona kwa ile mawe walimgonga kama walimweka kwa ile mawe.
Hapa. Hapo place ya
Kwanza huyu mwenye amevaa, huyu mwenye anakaa kama amevaa black, huyo ndio alinishika cha nguvu.
Aya. Sasa wewe wacha sasa cameraman. Nataka ukue hapo. Wewe shikilia tu hapo, shikilia tu hapo. Hawa lazima. Hawa lazima, leo nawaangusha hawa wote.
Mmesema ile njia iko wapi?
Halo Donga.
Ile njia iko wapi? Wacha kunisalimia. Ile njia iko wapi?
Come side Donga, come side, tuko na mali hapa Donga.
Site gani? Niambie site ni gani?
Come site.
Site ni mingi. Gani?
Na kudirect. Come, teremuka tu, teremuka tu Donga, nishakuona.
Nikifika hapo mahali ambapo nilikuwa nimekata ule msara kichwa ama wapi?
Kuja tu straight, hivyo venye umesimama na kuona Donga.
Oh, nimekuona, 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 nakuja.
Rada ni safi, rada ni safi.
Sawa sawa, nakuja, kata simu.
Sawa sawa Donga.
Lai tena. Lazima
Hakuna mse yote anaumia hapa.
Habari ya vijana.
ni aje Donga?
Salama Donga, salama Donga.
Habari ya vijana.
Salama Donga.
Usalama.
Bebe kitu vizuri. Bebe kitu vizuri.
Sawa sawa Donga, sawa Donga.
Habari ya kijana.
Nzuri Donga.
Mmeshikilia salia vizuri. Naona mko na mali.
Donga ndio hii mali hapa Donga.
Tuko na mali bana.
Kwa nini ile siku mliniangusha?
Donga Donga, si unaelewa tu.
Lai tena manze we.
Kwa nini ile siku mliniangusha?
Unaelewa tu Donga walai.
Donga ni huyu jamaa bana.
Donga mi sina mambo yote Donga nilidu.
Donga ni huyu.
Wewe karibia hapa.
Donga mimi nilienda kusafisha rada.
Donga ni huyu.
Karibia hapa.
Nilienda kusafisha rada Donga.
Karibia hapa.
Donga ni huyu.
Kwa nini ile siku mliniangusha?
Donga mimi nilikuwa nasafisha rada.
Donga ni huyu.
Mimi sijui nani alituseti.
So unajua
Donga ni huyu.
Na mimi nashuku ni ule madhe.
ule madhina alituseti.
Kuna madhe fulani alituona. Huyo ndo alituseti, lakini kutupoa tulisafisha.
Tulisafisha kila kitu
Mna
Tulisafisha Donga.
iko sawa.
uhakika ba hapa iko vizuri? Mna uhakika?
Hapa ni salama Donga, hapa ni salama Donga.
Hapo iko sawa.
Mna uhakika?
Hapo iko sawa, hapo iko sawa.
Hapa ni salama Donga.
Piga safi, piga safi, piga safi.
Cheki, simfanye mtoe hiyo maini bana.
Cheki bana, chinja kitu mbio mbio.
Chinja huyo demu teke.
Ngoja, ngoja. Nataka ukate hiyo maini kwa utaratibu. Nataka ukate hiyo moyo kwa utaratibu. Nikiona kichwa ambayo imekatwa vibaya na waangamiza wote. Kata, harakisha.
We madam tulia, nini unapiga kelele?
Cheki wewe, malaya na mtu haya sema utoe sauti hapa.
Tulia, tulia, we cheki, nyamaza oya.
Nyamaza.
Malaya.
Ah, toa maini. Toa maini. Kijana harakisha, sina wakati, sina wakati, sina wakati.
Cheki, mchinje teketeke Donga. Donga nadai mwili. Mchinje hivi. Patia Donga, patia Donga mali yake.
Nikiona mmeharibu na waangamiza nyinyi wote. Geuza, hebu geuza niangalie vizuri, geuza. Haya, hongera, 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 hongera. Haya, tafuteni mahali muiweke, tafuteni mahali muiweke.
Washa dedi Donga, sha dedi huyo.
Unajua hapa hivi tu.
Bana saka juala bana, unafanya nini?
Tafuta juala haraka, tafuta juala. Sitaki mchezo.
Cheki saka juala wewe, ona bishana Donga.
Na bishana buda si.
Tafuta kitu ya kuweka.
Utakula kisu ya kichwa, acha ujinga.
Sasa tuende hapa hivi. Mnadai kunichinja nini?
Cheki donga kinyamazo.
Achi sawa sawa sawa.
Donga
Patia
Malinde hii.
amenyamaza unabonga.
donga.
Malinde hii.
Wacha nitazame. Wacha nitazame. Ah.
Mali iko sawa.
Ni milioni 20. Ah.
Donga najua kufanyia kazi bana.
Ni milioni 20. Ai.
Hiyo ni mali.
Vijana hongera.
Donga alafu si leo basi tuingie hata sherehe donga.
Vijana hongera.
Piga hadi sherehe.
Hapana, tulieni.
Tuingie hadi sherehe donga.
Nimwambie mtulie. Ai. Mnafanya kazi nzuri.
Alafu donga, sasa madam tunafanya aje? Juu hadi kuna part zingine hatujatoa.
Aha. Wewe Kinuthia, shika hapa. Aha. Aha. Nataka mfanye hivi.
Fanyaje?
Karibia hapa. Nataka mfanye hivi. Wewe Webuye. Webuye, nataka ukate hii ngozi yote.
Niambie, niambie, nasikia, nasikia. Ngozi?
Na pia niko na kabla hujakata.
Harakisha.
Aha.
Sitaki mchezaji wa kuvaa viatu kila mara.
Oh, sawa sawa.
Mnaona vile nimeparara?
Sawa sawa sawa.
Mtu hawezi jua hata niko na pesa. Hii tabia yenyu ya kung'arang'ara, kwanza wewe umevaa malagunya.
Sawa tumesikia.
Nisikuone umevaa tena lagunya tena.
Sawa tumesikia donga, tumesikia, tumesikia.
Sawa donga, sawa donga.
Wakati mwingine unavaa kaptura. Mnavaa kaptura.
Ah, donga. Ah, donga.
Na hata mtu akiwaona anajua nyinyi ni wakulima.
Ah, donga.
Sawa tumesikia, tumesikia.
Akaja kijana mwingine.
Ana patrol.
Mwambie akuje hapa.
We kuja.
Oya bana, cheki kamba na.
Wewe.
Ndio anakuja. Oya harakisha mzee, ni nini?
We mbulu.
Huyu jamaa anaita kwa nini umeenda kukunia bana? Oya cheki.
Oya, oya.
Huyu jamaa anafanya nini huko bana?
Hadi nashindwa rada yake bana.
Umesikia kile ambacho nimewambia?
Sasa tunafanyaje hii mwili?
Tulia. Hizi viatu nisiwaone tena mmevalia viatu kama hizi.
Ah, kesho tutakuwa nazo, tutakuwa nazo kesho.
Sawa donga, hatutakuwa nazo.
Kitu ya kwanza, toa dhahabu kwa mkono. Mtoe dhahabu.
Harakisha, toa hii kitu.
Bwana, mtoe dhahabu haraka. Nataka unifungulie
Patia donga.
Oya hii ni mali, hii ni pesa mingi.
Patia donga, we mpatie nini wewe?
Wewe nini pia uko na
nifungulie sehemu ya siri. Nifungulie sehemu ya siri nione kama ni tamu. Fungua.
Acheki, tulia, tulia, tulia. Huko ina haja donga, ina haja.
Cheki unabishana na donga nini?
Wewe tulia, ni nini wewe pia?
Unabishana na donga nini?
Ati nini?
Utakula maukapi sawa?
Ati nini?
Acha ujinga.
Wewe cheki tusigeuziane, cheki.
Cheki unatakaje?
Fanya hivi, fanyeni hivi.
Hebu tulia.
Cheki, cheki, cheki. Nini mnabishana na donga?
Huyu jamaa ananigeuzia bana, anadai kunidunga nyoi bana.
Kijana anabishana na donga nini?
Mtuliange time naongea na donga, sawa?
Kijana anabishana na donga.
Cheki wewe, tulia.
Kijana wangu, kijana wangu.
Cheki utapigwa risasi.
Cheki, nyamaza.
Sawa, sawa, sawa.
Donga kibonga mnatulia.
Mnajua sitaki mchezo. Mnajua hii kazi ni kazi ambayo serikali haitaki.
Msikize donga. Cheki.
Mnajua hivyo.
Hiyo ni ukweli.
Alafu donga, si mwili nafaa tuitoe hapa donga.
Na wewe kijana, tulia. Hii longi wakati mwingine usivae longi kama hii.
Sawa donga. Ni sawa donga.
Watajua uko na pesa. Valia kaptura, parara. Jipake pon nini kwa uso.
Ni sawa donga.
Mnasikia?
Sawa.
Naona muda.
Donga hii mwili itolewe, tusafishe tu rada hapa.
Hii mwili mkate maini vizuri vile mmekata, mkate matiti moja moja, kisha vidole mkate, ulimi mkate.
Donga niko tu na swali, rada inakaa kwa chafu hapa donga.
Umenipata?
Rada inakaa kwa chafu, unajua last time tuli
Si tutoe tu mwili tukamtupe donga.
Kuja nikwambie kitu moja. Kuja.
walai, leo.
Wacha kierere.
Ni sawa donga, ni sawa donga.
Wacha kierere. Unasikia?
Ni sawa donga.
Wacha kierere.
Ni sawa donga.
Hakikisheni mmemaliza, mtanipigia simu.
Sawa donga, sawa donga.
Haya.
Sawa donga.
Harakisheni, harakisheni, harakisheni.
Cheki, beba mwili bana, beba mwili upeleke huko tukatupe.
Kijana kwanza anabishana na donga eh.
Cheki kijana wewe, usifanye haraka.
Tunaipeleka wapi?
Tunatupa hiyo mwili huko. Rada inaweza kuwa chafu hapa. Teke teke.
Unishikilie hapo nyuma bana.
Leta hiyo maini. Kwani donga dosi ameiacha?
Eh.
Naipeleka wapi?
Twende twende hivyo. Ah, hiyo road hadi ni ya udu, acha huko, acha huko.
Nirudi wapi?
Tutapeleka wapi bana? Dosi ama tuduaje?
Fanyaje tuweke chini?
Cheki.
Hebu kiasi niangalie rada huko.
Weke hapa.
Cheki.
Weke hapa kwanza kwanza.
Eka mwili hapo.
Ama unaweza tupana huko ndani dosi.
Jawa kena huu. Na usiharibu maneno. Takumada pia eh.
Cheki leta chini.
Cheki, msibishane hapo.
Shika hapa.
Nashuku tu rada inaweza kuwa chafu hapa majumaa.
Bana, ule mkoro anaweza katuseti. Unajua alijua rada yetu.
Bana.
Na hadi sijuangi siku hizi rada ni gani.
Alafu rada ni gani sasa?
Aya aya aya.
Hai, eh.
Rada ni ati tuongoze kile kisubaru ama
Si ni hivyo. Cheki, nimesema hiyo mwili tupo huko ndani bana.
tuongoze kile.
Utachafua rada hapa.
Bana, fanya kazi, songesha hivyo juu.
Hapa iko bie.
Cheki unajuaje alafu dosi rada ni gani ati? Sawa. Si tushamaliza hii shughuli, sasa tuanze kupiga ile shughuli yetu.
Hayo mwili hapo iko base.
Ya ule unakumbuka ule dem mwenye tuliona ile area.
Shughuli gani hiyo?
Kwanza huyo ni mali safi. Unafikiri tukipata hizo jegi unasikiaje? Roho tutauza bei kali.
Alafu rada ni gani?
Sawa.
Cheki, mtulie, mimi ndo nawapanga, sawa?
Fomu ni gani?
Nawapanga alafu dosi anawapanga, sawa?
Sawa sawa, anapiga simu.
Acha niweke hii nini hapa. Na hii nini isipotee kwa sura ya mtu yeyote.
Bana, hebu iweke hapo kwa hiyo bagiko yetu.
Isunde tu hapa hivi.
Acha niweke hapa. Nataka mali naiona. Kwa sababu kijana sikuoni vizuri wewe.
Unakonga umeniwekea lawama buda. Kwani rada?
Walai nashuku tu tunaweza walai nashuku tunaweza
Na usibishane na mimi.
Fiti.
kukutana bana. Nashuku tunaweza kukutana. Kule madhe tena kwa hapa hivi.
Naona tu rada ni chafu.
Walai. Walai wa.
Wewe kimsafishe rada hapo.
Cheki angalia ile route, cheki angalia ile juu, angalia.
Angalia rada, angalia pande yako.
Sawa mia hata ne. Uko ni safi?
Bana.
Walai, nakwambia.
Wajua ni aje, sawa. Udonga huko ametupima, sawa.
Cheki unajua.
Unajua nilikonga niropoke kila kitu kwa dosi.
Walai.
Walai si ati nini.
Ile siku alikula ile mahali walai.
Alikula ile mali na dosi alisema asikule.
Alafu hiyo manze ile shughuli ya last time manze.
Bana, yeye ndio alifanya ikaingia ingia hadi na siku.
Na tule mambo aje bana.
Yeye ndio alitusieti.
Wao sasa pia ni mrazi.
Auoni sasa alikaa ile area yenye ule boys alitoka.
Walai.
Walai si ati nini.
Ama ndio alituitania.
Ni yeye si ati nini.
Ama aliongea na ule mokoro akapigia sanse.
Ule mkoro ni bani.
Inaweza kuwa
Mimi naweza mdunga maukapi za shingo, si ndio?
kumbe alikuwa anatuchungulia. Kumbe alikuwa anatuchungulia ama anaweza kuwa pia anatuchungulia hapa hivi.
Bana. Ule mkoro mimi ukonga nimemkulia nare uski.
Mimi kitu inanishangaza. Pale pale tulijificha. Wewe sanse alipataje kujua tuko hapo?
Bana, na vile yeye yuko area safi.
Pale tulikuwa tumehakikisha rada ilikuwa safi.
Jo.
Walai.
Wale majamaa jo. Kwanza huu buda. Mi walai mimi kasi hiyo ndenga ndio ako nayo. Mimi ningekuwa nimemkula ukapi za shingo bana.
Basi sasa unajua sahi pia nashuku pia tunaweza kutwa juu hii area. Last time tulisema
Area bado si rada, si ndio?
hapa sidhani kani rada, tunaweza bambwa.
Wajua tukibambwa, hiyo ni lawama huyo dosi.
Juu anatoka toka hadi sijui anaenda wapi.
Bana, huko ngana ufala. Sasa ameenda wapi? Ndio.
Mnabishana ama?
Hatu tunapiga tu story.
Safishe rada.
Tuko tu ma story, rada ni safi, rada ni safi.
Alafu dua mduaje?
Fanyaje?
Wewe utaenda unachekio rada, sawa? Unachekio pande. Cheki na wewe kama mtu bonge. Cheki ni hivi.
Fanyaje? Wale wewe cheki rada hapo.
Cheki rada ni gani hiyo pande?
Rada tuko fine fine buda.
Hebu angalia huku pia. Nipange huyu jamaa wangu.
Rada ni gani huko? Cheki kam. Cheki unapangaje next step ni gani?
Safisha rada, safisha rada. Hiyo maini yetu iko wapi?
Maini ndio hiyo hapo hivyo.
Acha niongee na dosi kidogo. Msafishe rada.
Oya, rada ni gani huko?
Cheki, kuja, kuja nikupange.
Walai. Cheki, cheki.
Duaje.
Najua ni aje sawa.
Rada ni gani?
Uboza anafaiwa pia aende apige patrol.
Cheki duaje.
Cheki.
Ingia upande sawa.
Niangalie huko hivi.
Ingia upande.
Bana, ingia hiyo pande. Ingia hiyo pande. Ingia hiyo pande.
Alafu wewe ile
Sasa acha niangalie rada ni gani huko.
Bana.
angalia hiyo rada. Alafu wewe naona hiyo
We cameraman, cameraman.
Na huko rada ni safi.
Rada safi.
Rada ni BS.
Sio umetutupa wewe.
Kutupa wapi?
Cameraman sasa hapa vile niliwaambia hao sasa nawaokotea hapa.
Mimi sioni.
Wewe kijana hapo. Simama hapo.
Walai, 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 walai. Ay, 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 ay. Walai, walai.
Nilikwambia, nimekwambia usarenda unakataa. Ai ai ai.
Walai, walai, walai. Ay, ay, ay.
Aya cameraman, ai ai ai, cameraman ndio hizi exhibit.
Walai, ay.
Cameraman ndio hii kisu.
Ay, ay. Afande si mimi niachilie.
Ai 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 ai. Cameraman kujumlika hapa. Unaona ndio hii? Hii ni moyo ya mtu. Na msichana ameshakufa. Nini damu? Hao wengine sasa wanajifanya wamepotea, si ndio? Sasa nilivyowaambia hao ndio wakora, one of the wakora niliwaambia. Na sasa hapa kitu nataka tufanye hivyo vile niliwaambia, sasa hao ndio watu wale wakora, na hao wakora sasa lazima niwamalizie. Mlika huyu sasa hapa mimi na mkula yake ya mwisho. Na sasa wewe itabidi umefika mbinguni uambiane, manake nyi kama mnaweza toa moyo ya mtu, hakuna haja mimi nawaweka. Unaona? Hakuna haja mimi kuwaweka. Na akabi msichana kucha. Huyu ni mmoja wao.
Kwanza huyu.
Huyu ni mmoja wao.
Huyu.
Huyu nimemkula. Kijana unasikiaje utamu wa risasi? Ni tamu. Hivyo ndo mnatoanga mwili. Sasa msichana nataka uni excuse kidogo. Nataka uni excuse. Nataka uni excuse kidogo. Endo kwa na mtu wa cameraman, manake huyu nataka nimmalizie. Wewe toa mkono bwana, toa mkono, toa mkono. Unajifanya hapo, wewe ndio unajua kushika. Cameraman angalisha huko.